Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Inaongoza kwa kucheza mpira mzuri na kumiliki mpira mzuri barani Afrika kwa sasa ni Yanga peke yake. Na ukija katika quality players, wachezaji bora ambao wanacheza barani Afrika katika nchi ya Tanzania, Yanga ndio wachezaji bora kuliko timu yote. Kwa mfano, Yanga imetoa wachezaji wanne mpaka sasa hivi katika mataifa mbalimbali. Una Diarra ameitwa kwao Mali, si ndio? Unasikia ameitwa Burkina Faso. Una Mayele ameitwa Kongo, umeelewa? Una Kedi Msonda Bulldozer ameitwa Zambia. Simba au Zwane FC wana mchezaji huyu. Hiyo ndio inaita quality. Kwa Yanga tofauti na timu zingine, maana tunaangalia katika quality, madaraja na country performance.
Hapo kwenye quality wanasema kwamba mmeshinda, lakini kiwango sio kile ambacho walikuwa wanatarajia mashabiki na
Sisi mzee baba. Kaka, hao wananchi wanataka wavimbiwe. Mpira lile mzee baba. Pasi trilioni 60. Mwanzo wa mwisho nikwambia ugali robo, mboga karibia 200. Unachagua mboga gani? Unakula huku, unakula huku, unakula huku, unakula huku, unakula huku. Tumekula mwanzo mwisho mzee baba. Yaani tumekata, tumefunua, tumekata, tumefunua, tumekata, tumefunua. Mwanzo mwisho. Kuna mwana Yanga hapo, mwana Yanga yote anafurahi. Blaza, mpira hii sio kama mpira la jana. Hii ndio quality yetu sisi. Hawa ndio wakubwa wenzetu. Si umeelewa? Sasa natoa utaratibu sasa. Hapa naongea sasa, naongea. Kwanza hapa naongea na msemaji wa taifa Ali Kamwe. Naongea na mwandishi wa Yanga TV Alwatanya Abdulaziz Kipanduka. Naongea na mtaalamu wa digital Kivadinho. Naongea na mkurugenzi wa mashabiki Msikilwa. Hawa vijana wamefanya kazi kubwa kweli kweli katika nchi hii. Kwa muda mwingine tuseme mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Hawa vijana wanafanya kazi kubwa. Si umeelewa? Hawa vijana nasema kweli hawa vijana lakini wanafanya kazi kubwa chini ya usimamizi wa wakili msomi mzee wa mwendo Patrick Simon na rais kijana barani Afrika Engineer Said. Kwa maana yake inaleta ile burudani. Sasa mpira wa leo blaza, mpira leo sisi tushamaliza. Salamu sasa zinaenda kwa nani? Kwa Mwarabu. Mwarabu tunamwambia wewe ulimpiga bingwa mtetezi RS Berkane ukaingia tu makundi. Wewe ulimpiga Yanga. Yanga ile ambayo umemfunga hakuna mwananchi aliyefurahi, hakuna taifa aliyefurahi. Utakuja kuna Mkapa, uwanja mpana ambao uwanja huu tunamdunda kila mmoja. Tunamdunda Madunduka, tunampiga Mazembe, tunampiga National Rally, tunampiga Simba, tunapiga Azam, kila mmoja utakuja hapa tarehe 18. Tutakushikisha adabu. Sisi ndio Yanga mzee baba. Hii Yanga ya peponi. Mwendo mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja, mchaka mchaka chinja. Hadi msalema, hadi msalema. Huo ndio mwendo wa msimu huu. Hakuna jiwe litasalia. Kwa sisi hatuna bahati mbaya kuona MVP wanne, ili wajue kwa katika taifa la Tanzania mwanaume ni mmoja tu, ni Yanga, ambao ukienda unaacha pointi 3, hizo timu zingine hazitoka pointi 3. Tutawashughulikia msimu huu. Hakuna jiwe ambalo litasalia katika msimu huu. Kila jiwe tutalisagasaga kwa kiwango chake na ujeuri wake. Kila timu itashughulikia na upuuzi wao. Watakuja pale kwa Mkapa, walaina kwa pia. Sinifunga siku 3 kwa ajili ya mechi leo. Naanza kufunga leo mpaka tarehe 18. Kaka, tumempiga Mazembe nafasi ya 7 barani Afrika. Monastir wako nafasi ya 38 barani Afrika, si ndio? Hawa tuna kesi nao. Hawa kesi yao nakwambia hivi, kesi yao ni kubwa kuliko hata mtu akamatwa na bangi. Kesi yao ni kubwa kuliko mtu ambaye amekamatwa na uhujumu uchumi. Kesi yao ni kubwa kuliko mtu akamatwa na madawa ya kulevya. Kesi yao hawa haianzi mahakama ya mwanzo wala mahakama kuu. Kesi yao hawa pale Lupaso kwa Mkapa. Kuna pale kuna mfuniko pale. Brother, tarehe 18 suko. Suko tarehe 18. Uje unioje. Hiyo tunaanza kupiga 3 plus 3 plus. Yaani wakubwa wakubwa ambao majeuri kama kina Mazembe wale Monastir. 3 plus, yani goli 3 kwenda mbele. Kaka, sisi tuna njaa na mafanikio. Hii kombe tunalihitaji kuliko chochote. Yaani kombe ukituambia sisi wana Yanga, kati ya pepo na kombe ya shirikisho, tunachukua kombe ya shirikisho na hata masiala brother. Yaani sisi wana Yanga utuambie hapa kuna pepo na kombe ya shirikisho. Sisi wana Yanga wote tunaenda kwenye kombe ya shirikisho tunaacha pepo. Tunahitaji kwa sababu tunataka tuwe timu ya kwanza katika nchi ya Tanzania kucheza fainali ya kombe la shirikisho, hiyo timu ya kwanza kuleta ile kombe. Si umeelewa? Ujue timu ya kwanza ambayo imecheza hatua makundi katika ardhi ya Tanzania shirikisho mara tatu ni Yanga. Si unaelewa? 16 17 17 18.